Pale nini nyumba ibadilishira nguo na kindo na vindu alwash. Na kama mnatoka hapa mnaenda kishamba mwafu mano koluma yenda kishamba maranu no kindo maranu kimunu mwashabaza mwazero mwende vikasha sainya kindo mfukora baba rafumi hakuna tongo zingi unanipata. Sasa ndipo unaona madhabahu zote ambazo watu walishikanisha madhabahu hizo na wakazishikanisha na ng'ombe raga matu. Na ndipo unaona hata ukifuga ng'ombe kama ile madhabahu haijavunjwa huwezi kuwa na maziwa. Iva putu kupata bora ni lita 5 ndani ya wiki mbili kwa siku na kombe. Maana kusebedesha ekusebedunga maribasha ku bwenkiti kinyubo nchoki.
Ufuatili masharti.
Hey. Ufuate masharti. Na nikukaba ichui. Haya anaweza bwana. Anaweza. Ni ng'ombe iko hapo bwana, ni ng'ombe ya mariba kweli. Na unaiona kabisa ni ng'ombe ya nyama. Lakini siku inakuja kununuliwa, ukiangalia hivi itatoa kilo 160. Lakini sikakuja kununuliwa inatoka kilo 50. Maana yale madhabahu sio ile unatumia, unatumia ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo itabariki kama umevunja ile. Ndio ulete hapa. Bwana asifiwe sana. Hebu endelea na Isaya.
8. Israeli amemezwa, sasa wamo miongoni mwa mataifa kama chombo kisichopendeza.
Hapo sasa tusende kula. Haleluya.
Amen.
Mwisraeli ni nani? Ni mkirwa. Mkirwa amerekumilwa ni tabia ya kidavida. Unanielewa? Mwokovu ameshamezwa na tabia za kiasili. Niko kadwa lomba Mulungu, Mulungu sebedikia. Maana kwa lomba Mulungu, Mulungu ndio manyangara kwa lomba. Maana bado kuna miungu zile za kiasili. Abasha bakabakala bekoje na ngange bado kwa kabunjwa nyasha. Haleluya. Sasa hii siku moja nilikuwa nauliza watu, wewe mwakonywa kichuku mwanda lomba. Ni bandu kibalomba. Peni mko somzi. Huyu mzee wale wa zamani walikuwa hata hawana hata suruali ya ndani na amekuja kukubariki. Utabarikiwa wapi? Lazima kwa michirwa ki. Chofi. Na sena kwa bagilo mburi ya zigano. Na yebo wavada mabula kabisa. Ola mabula aha bonyera nyoda ya mkaeka isimame tiki kabisa. Lakini pande hii tunaona hakuna watoto. Kwa mako ndabonya kazi ya radio. Taozekea. Tazekea huko. Unanipata? Kwa lombelwa to, lakini kwa lombelwa na milungu ya beke baba. Sio Mungu kamili aliyeumba mbingu na nchi. Na kumanya atakurasi milo. Kwa darasi milo akimunu. Ishitukuku cha kubusa kibasha cha ndege. Vose kwa visika Nairobi. Kwa chana sabata. Haineka. Neka bakabare. Bwana sio sana. Nanu kabe kabare. Wale wa jamaa. Wale wa jamaa ndio walichukua vitu zao. Sasa walikuambia tukaenda kunenda na ndege. Kana pasipoti, bonya kazi, bonkiria, wakunde kiane kunda pesa. Hata ngani. Bele ndo kukora na baka, hena baka. Basi. Kaenda kimonu. Wazungu wadua basha bagosi. Sugar mami. Sugar mami. Haya. Yekubuya kwa bwena na briefcase yakala. Kama mle wanasema nini mama? Kama mwingine mnajua mimi nataka niwaambie mambo ile mambo nimeipitia na kwako. Huyu mwana ukolu jamaa mpaka ndio kunda kurwa suruali ndashwa da suruali vui. Hengu bandie. Na mpakani Oh, kaluka sauti kabisa. Yes, are you my cousin? Oh, this is, oh yes, auntie. Oh, shangazi. Oh, ndo na mawe. Bwana asifiwe sana. Na unajua madhabahu ni wale wale. Leo usiandege hubu wako pesa rapo msekeni kumbia benki mwongeza kindo briefcase ndepangwa. Na madhabahu ni wajinga. Leo usiandege nyiko ruhu mkwaba on blood pressure hospitali. Sasa chabidi usibesere matukwa bya dadu mkwaba kaiya bado. Ikabidi kwa sababu kuna pesa uredo Mombasa. Pitisho Mombasa jamaa uchambi. Ro pesa rekari kienda na uchasuka du. Yo cha mzinde wagie. Tode soro kutoka soro konde kimon bwana. Konde kurasi mino. Hey. Unanipata sasa? Sasa inategemea ni Mungu gani umeomba. Ni Mungu wa utajiri ama ni Mungu wa baraka? Baraka za Mungu zinaishi milele. Haleluya.
Amen.
Eh? Lakini kabona ni utajiri wabeke baba. Hii. Siba jamaa bambe ndiye kindo. Banda mwatati banda onda ng'ombe kanda kabuye mbela rose webu ya du. Sasa hebu endelea na isani.
9.
Eh.
Kwa maana wamekwea kwenda Ashuru, mfano wa punda wa mwituni aliye peke yake.
Hmm? Uh-huh. Eh. Eh. Eh.
Efraimu ameajiri wajenzi, naam, ijapokuwa waajiri kati ya mataifa, sasa nitawakusanya.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Nao wanaanza kupunguka kwa sababu ya mzigo wa mfalme wa wakuu.
Mhm. Hapo sasa ukienda kuenda kula sasa. Naona sasa. Weza wameanza kukufa na kupungua. Eh. Sasa ndio viko wengi. Na tena nasikia tena wameenda kwa mfalme wa Ashuru. Andu maganga kikotwa. Hmm? Bwana asifiwe sana. Sasa shida ni kwamba wewe mtu wa Mungu uko wapi? Maana Biblia inasema hapo nyuma, inasema kwamba hawa watu wamemezwa na mataifa. Eh? Kama ni neno la Mungu la kweli hawataki, wanataka tama babe kotia. Lele tabo voya chelewa libonya bara. Wewe mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutaambiwa kwamba tuue kondoo. Haleluya.
Amen.
Eh? Tutaambiwa wosho na mafumba. Eh? Wa mwingine alikuwa ananiambia, lazima bakichukua sasa yoko na kindo na mafumba kangondi. Kabisa sasa nyinyi uko mzima iko zaidi ya watu 100. Hiyo mafumba ngondi itatosha. Eh? Unanipata? Sasa watu wameza, watu wa mataifa wameshajua kabisa hawa watu tumewameza na get together. Kwa hivyo watataka kuda sije kwenye sisi kundi kundi. Eh? Maana nimesema kwamba mfalme wa Ashuru ameshajua kabisa hawa watu tumeshawa kama ndio unaenda mahali pengine unasema hai hata pastor koganya namne kabanga kwapo kuchuria abantu bake kansi. Hey. Unanipata dadi hapo sasa? Maana wameshajua huo Mungu wenu hana nguvu. Mumerudi mkaenda kwa waganga na makuku. Mumerudi mkaenda kwa waombezi na makuku. Na wanajua kabisa Mungu wa kweli na Mungu wa uongo wanajua. Sasa mnasema kwamba wamemezwa na mataifa. Wamemezwa na tabia za mataifa. Nanielewa sasa? Niko kubona kama mataifa wamemezwa, wamemeza watu wa Mungu. Niko kukuwa katika nsenyi mikuvu ya kayari. Nanielewa? Wamemezwa. Kanisa limemezwa. Praise and worship mkuvu ya kayari na vipindi. Msiangalie hapa. Sikizeni. Ai. Nazara abantu jo jini kuona. Bwana sio sana. Wamemezwa. Hapo ndio nabii alikuwa anatabiri kwamba nyinyi Na mataifa. Unakuta ati ni praise and worship kana nguvu ikazie ki hawa kiata maiki ikaboikile ikapotoka kuishwa bana. Wapendwa. Biblia inasema kwamba hawa watu wamemezwa. Piga tarumbeta, piga baragumu. Ikanisa shabyafwa, ikanisa shemilwa. Sai ukienda injili ati unaenda kuhubiri injili, injili ya nje. Kabona visapata Yesu kusama gubu. Zirahuwa. Kabona visapata Yesu kusama gubu. Vyote vya kuzigana zigana ubuna vyaida. Unanielewa? Sasa mataifa wanataka sisi msukusama kuna beni na nyombe lwanu bikanisa msukuse bana. Oh, chini kwa chini, chini kwa chini. Ya nini hiyo? Ha? Ha? Bwana asifiwe sana. Angu. Wapendwa, lazima tujue tuchunge kanisa la Mungu. Ndio muone nguvu ya Mungu ikitembea. Kanisa limemezwa. Msiniangalie, msikize tu sauti. Ha! Biblia inasema kwamba muige mifano. Kama huu ni mfano wa kumezwa, hatutaki. Haleluya. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Chini, chini, chini. Hapa nabii analia, piuni valai antaminia, piuni vasaini antadivel. Kanisa limemezwa na mataifa. Ndio unakuta watu wanaletwa wagonjwa hawaponi kwa sababu mumemezwa. Mwabetaja Yesu to, lakini mumemezwa. Mumefanana na mataifa. Sisi ni bandu bicheza bandi na nyobe ni bandu ba Mulungu na mwaka na bandi ya mzenywani andi ikansi. Hai ni rumba ya Yesu. Unanipata sasa? Lazima watu wang'ang'ane na wajue kanisa liko wapi saa hii. Kanisa hapa Bwana anasema kanisa lishamere kumilo. Na watu wa mataifa kama babe kote taumlungu wa mzinyi Mungu raua. Maanake kwanza hata hiyo wanaanza kuja wanasema hata hii kinanda cha mzindi chiwela sa cha mzindi. Kwa kuwa basha bachisikira. Hai. Deko show Mombasa. Kuja usikize tu. Kwa bona bakidada na nabo benda bora. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini. Wana kuza unaka. Na usidada na uimba president worship man. Hey, hayo. Sasa ndio unaona kanisa kama limemezwa, ukienda night club, peke dada vile biko shaki vitu vaimbili. Varirwa ramkazo na mikufu yakashika dinyi. Na sana rivika Jumapili beni biko vaimbili. Ha, arara, makofi, makofi. Ile kama kofi kabwa kwa hii ndiki huu. Udada. Ukimgoogle, ni wale wale. Mbebe ni bilale amba ya ngoma juu. Tena bacha. Sasa unajua kanisa likiwa limemezwa namna hiyo, hakuna siku Mungu ataponya magonjwa. Mwadalomba makongo ndegi poaga, mkipeleka hospitalini haiponi, manake mlikosana na Mungu, mliwacha mema ya Mungu. Ya Mungu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Na Bwana atubariki.
Amen.